Majina naitwa Neema Kimaro, ni afisa mawasiliano na kampeni kutoka shirika la WaterAid Tanzania. Kumetokea janga la COVID-19, MUAMKO wa unawaji mikono ulikuwa mkubwa sana and then ukaja ukapungua, ila niseme tu kubadili tabia ya mtu si swala la siku moja. Ni swala la kuchukua muda mrefu sana hadi unaweza kubadili tabia ya mtu na kufanya swala la unawaji mikono kuwa tabia ya kudumu. Kwa hiyo nawasisitiza Watanzania tusichoke, kunawa mikono ni kwa ajili ya faida yetu sote.
Kwa jina naitwa Dr. Irene Barongo, ni kaimu mganga mkuu wa hospitali ya Mwananyamala Kulu WaterAid kwa kuja kwenu. Wakati ule kila mtu aliyekuwa anaingia hospitali tulikuwa tunahamasisha watu wanawe mikono. Tunatamani hata wale wanaoingia wodini, sawa kanawa hapa, lakini akiwa anaingia wodini anawe mikono, na anapotoka wodini pia anawe mikono. Kwa hiyo bado tunahitaji sehemu tofauti tofauti za kunawa mikono. Na pia katika kliniki zetu za nje tukiangalia, tuna kliniki tofauti tofauti na watu wanaingia watu tofauti tofauti. Tunatamani hata zile sehemu kama tunaweza tukapata pia wadau wengine ambao wanaweza kutujengea sehemu za kunawa mikono, tungeomba watuongezee pia.
Kwa jina naitwa Rami Abdallah Kisengeni, ni afisa afya na mazingira wa hospitali ya Mwananyamala. Ni azimisho zuri la kukumbusha watu duniani juu ya umuhimu wa kunawa mikono. Unawaji mikono ni zoezi muhimu sana kwa watu wote hivi sasa, hasa ukizingatia au hususan kipindi hiki ambacho tuna magonjwa ya mlipuko kama corona na Ebola ambayo inatishia, iko karibu na nchi yetu, kwa nchi jirani ya Uganda.
Jina langu naitwa Angela Kamata, ni mkazi wa Dar es Salaam. Kuna umuhimu bado wa kuendelea kuelimisha watu kuhusiana na swala la kunawa mikono, kwa sababu tumeona watu walikuwa wamepokea na walikuwa na mwamko mzuri sana kunawa mikono kipindi cha corona, na sio kwamba ugonjwa umeisha, ugonjwa bado upo na tunaambiwa tuendelee kuchukua tahadhari, lakini nadhani sio kwa ajili ya kunawa kwa ajili ya corona peke yake, hata kwa usafi. Na kunawa mikono ni kitu kizuri, si kwa corona peke yake, na kuna magonjwa mengi naamini yapo yanaambukizwa na yanaweza yakatupata. Kwa hiyo tunaweza tukajikinga kwa kunawa mikono. Kwa hiyo umuhimu mimi naona ni upo na elimu iendelee kutolewa kwa watu.
Kunawa mikono upo kwa sababu ni swala la usafi. Kutokana pamoja na kuwepo na corona, inabidi watu waendelee kunawa mikono tu ili kuepuka maradhi mengine. Sio corona tu maradhi. Kuna kipindupindu, kuna nini ambayo ndo uchafu wenyewe.